Papa, juu mutu aende mbinguni anaweza ishi aye?
Oui. Juu mtu aende mbinguni inabidi kwanza aishi maisha ya kujiheshimu na maisha ya utakaso. Hakuna mbingu ya wafanya zambi, hakuna mbingu ya wachafu, hakuna mbingu ya wanaofanya maovu. Ukitaka enda mbinguni, uishi maisha ya utakaso na kila leo umpendeze Mungu na ujiweke tayari pale utaenda mbinguni.
Na siri ya mafanikio ni nini?
Ni kazi. Lazima ujue kufanya kazi na kuheshimia pesa. Hakuna mtu mwenye aliendeleaka wala akafanikiwa kama hakuheshimu kazi na kujua tafuta pesa, na kisha kupata ile pesa ujue zitumia mzuri. Wengi wanapata pesa wanazitumia mbaya, wanafikiri juu walipata leo, kesho tena watapata. Kuko bahati zingine haziku yake mara pili. Ukipata tumia mzuri kidogo ulipata, na itafanya siku moja na we ufanikiwe. Kufanikiwa na kutajirika zaidi ni kujua fanya kazi, tena kuifanya mzuri na kuheshimu pesa.
Juu mutu aheshimiki anaweza fanya ae?
Hakuna mtu mwanaheshimikaka kama haheshimi yake watu wengine. Heshima inatembea kwa mtu anayejiheshimu na anajua heshimia batu bengine.
Papa, na nini njo inatumaka mutu anakuwa chini na Mungu alikuwa shamuinua?
Asante sana. Kitu kinaacha mtu ashuke chini na Mungu alikuwa alishamuinua ni kiburi kwanza, sababu Biblia nasema Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini anawafanyia neema wenye kujishusha. Kama Mungu amekuinua, jishushe na usiwe wa kudharau wengine, lakini pia lazima uwe na tabia nzuri. Walioshushwa wakati walikuwa yulu ni bale wenye walikuwa na tabia mbaya. Tabia inaweza acha mtu anaendelea na tabia inaweza kuhamisha mtu. Ukitaka uinuliwe, ukitaka uende mbali sana, usishukaki kisha yawe kupanda yulu. Ishi bila kiburi na ukuwe na tabia nzuri. Bwana akubariki.